Mimi naendesha watalii kwa miaka 17 sasa. Changamoto nilizokutana nazo mwanzoni zilikuwa ni nyingi sana, lakini unavyozidi kuzoea kwenye uzoefu unazidi zile changamoto zinapungua. Pia unajifunza na zinakujenga. Na nimekaa porini miaka 10 Serengeti mfululizo. Changamoto ni nyingi, kukimbizwa na mnyama, gari kuingia kwenye daraja kuta limejaa maji, kupata mapancha, saa nyingine kukwama sehemu ambayo magari mengine nayo akija anakwama. Na saa nyingine unakuta mwingine anatafuta simba hajamuona simba siku 3, mwingine ana siku 5 tu. Sasa unaambiwa simba yuko kwenye korongo la Joni, korongo la Joni mpaka ulivuke. Unakuta huko unaamua kusacrifice sasa, unachukua mambao unaweka kwenye gari, unapigia wenzako unaambia jamani niko na kamba huku, kitokea cha kutokea mimi nimeamua kujitosa. Nini naenda kuangalia huyo simba.
Nimetamani kujua ni mnyama gani alikukimbiza huyo.
Tembo wameshanikimbiza zaidi ya mara 2.
Halo.
Na tembo amki tu akaanza kumkimbiza mtu, tembo ambaye anamkimbiza mtu unakuta ni dume. Lile dume likiwa liko kwenye joto, likiwa tunaita mast, wanatoaga fluid moja inatoka hapa pembeni ya sikio kama lijuisi fulani hivi limeganda, inakuwa kama gel. Akiwa kwenye hiyo hali huwa anakuwa na hasira sana kwa sababu hydraulic inapanda. Kwa hiyo yule dume la tembo akishatoka pale ananusa majike, majike wako mbali. Alafu akikuta unakatisha na kigari chako unaangalia, muangalia angalia, yani anaweza kamua tu, ngoja nivunje kwanza huu mti kwanza, navunja kwanza mti kwanza kuonyesha kwamba yani you don't mess with me.
Hatari.
Kisha dondosha mti akiona unashangaa shangaa, anaanzisha sasa ile saini yake ya kwamba sasa nataka nifanye nini, ukae mbali. Kwa ananyanyua masikio, anapiga trumpet tunaita ile prrrr.
Namna hiyo.
Sasa ukishaona hivyo wewe ondoka. Yule mhifadhi anajua. Ukishaona hivyo wewe hata kama ni dume kiasi gani, ni jike kiasi gani, toka. Unajua simba madume sio rahisi sana kuwaona kwa sababu wao wana kitu kinaitwa territory ambao wanaidefend, wanaweka mkojo kwa ajili ya kusema hii sehemu ni ya kwangu, ndio wanaimaki kama sisi tunavyoweka fence. Sasa yule dume alikuwa yuko huko, jike kashawinda, kashaita watoto wake, amekaa na wenzake wanakula. Dume alitoka huko akaja anataka kufanya nini? Anataka kuja kula ile nyama. Sasa ametoka huko majike, kwa kawaida kwa staili ya simba au sheria ni kwamba wewe ukimwona dume anakuja na ana njaa, mpisheni kwanza amalize kula, nyewe ndio muendelee. Sasa huyu mwanamke mmoja tunamuita Lightness. Lightness akajifanya kichwa ngumu. Akaendelea kula. Hao majike wengine walikaa pembeni, vitoto vimekaa vinashangaa. Lightness alipokuwa ameshika ile nyama, yule simba alikuja. Alikuja alitoa ngurumo. Ile sauti ya simba msie mkaiona ni rahisi kama mnavyoisikia. Inaenda kilomita 8, lakini sikutegemea kwamba ikikaa kwenye gari inaweza katetemesha gari. Aitoa ule mlio wake, gari lote linatetemeka hivi. Yule mgeni wangu akashuka.
Akashuka kwenye gari.
Anashuka akatoa mguu upande wa pili. Nikamshika ule mguu nikarudisha, sikujali ni wa kike, sikujali amevaa sketi, mimi nilichukua ule mguu nikarudisha ndani. Nikamwambia stay here. Where are you going?